Mawasiliano lolote. Jambo la pili ni lugha. Hata kama una nia ya kuwasiliana na mimi, labda unataka kuongea na mtu ambaye anajua Kifaransa, una nia ya kumshuhudia, unataka umshuhudie Mchina. Mchina sasa anataka kuokoka, na wewe nia yako aokoke, ila sasa kwa sababu lugha yake haujui, unaanza mo, mo, hu, ha, kwa, hu, haelewi chochote. Unafikiri labda ukisema hivyo ataelewa kwamba moyoni mwako nia ipo, ila lugha haipo. Wale watu wa Babeli walikuwa na nia na walikuwa wana lugha. Haleluya! Mawasiliano yanaenda na lugha, yanaenda na jinsi unavyosema. Lugha, mawasiliano, unaweza kawa kwa kusema au kwa vitendo. Mawasiliano yana item ya pili ambayo ni lugha, aspect of language, lugha. Kwa hiyo walipokuwa wanamwambia tufundishe kuomba, ndani yake mule tuwe na nia kama ya Kristo, tuwe na lugha kama ya Kristo.